Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, atafuatana na Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda. Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja hii iliyoko mezani. Nitajielekeza zaidi upande wa kamati ya kilimo, maji na mifugo. Kwanza naunga mkono hoja ambayo imewasilishwa hapo na mwenyekiti wangu wa kamati na ameeleza mambo mengi, lakini katika jambo nitajadili mambo kadhaa. Kwenye upande wa uvuvi haramu ambapo kamati imeeleza kwamba kuna uvuvi mkubwa haramu ambao unaendelea kwenye mabwawa yetu kama Mtera, lakini pamoja na maziwa na nini hasa kinafanyika huko na madhara ambayo yamekuwa yakijitokeza kutokana na huo uvuvi haramu. Kwa mfano, tatizo kubwa ambalo limeonekana, kumekuwa kuna uvuvi wa kutumia hizi taa za sola ambapo serikali iliruhusu aina fulani ya taa, lakini wenzetu kwa sababu ya kutaka kupata faida ya haraka haraka wamekuwa wakitumia taa ambazo hazitakiwi, hivyo kupelekea kuvua mazalia ya samaki, wale wa samaki wadogo, kwa mfano sato, ambao wanafuata mwanga, na hivyo kuendelea kuangamiza kabisa mazalia ya samaki hizi. Kwa kweli, kwa jambo hilo tungeomba serikali ichukue hatua madhubuti kwa haraka sana kuweza kudhibiti, maana vinginevyo uchumi huu unaotokana na samaki hatutakuwa nao. Lakini pia matumizi ya zile nyavu ambazo hazitakiwi kama makololo, makokolo, ambapo kuna uwanda tu fulani ambao hawa wavuvi huwa wanakwenda kuvua. Ni rahisi sana kwa serikali kudhibiti katika ule uwanda ambao haya makokolo huwa yanakwenda kutumiwa huko. Kwa kweli serikali isipokuwa makini tutashangaa baadaye kwamba uchumi huu wa samaki tutakwenda kuua kabisa na wananchi kuweza kukosa kipato. Lakini imetokea tatizo lingine ambapo samaki wamekuwa wakifa hasa kwenye bwawa hasa kama la Mtera, lakini inaonekana kwamba kuna kilimo ambacho kinaendelea kando kando ya mito ambayo inapeleka maji kwenye haya mabwawa. Sasa hiki kilimo, kwa mfano unalima kilimo cha nyanya, kuna madawa mengi ambayo yanatumika. Sasa haya madawa yanayotumika ndiyo inakuwa sumu ambayo inaingia kwenye mabwawa na kwenda kusababisha samaki kuweza kufa. Kwa hiyo serikali ione ni namna gani inaweza kudhibiti watu wanaolima kando kando, aidha ya mabwawa yenyewe au kwenye mito ambayo inapeleka maji kwenye mabwawa haya, ili kuendelea kutunza huu uchumi unaotokana na samaki. Lakini jambo lingine linatokana na ambalo ningependa kushauri, ujenzi wa mabwawa. Tunafahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kukua, na hii imesababisha sehemu nyingi sana maji kukauka. Sasa ujenzi huu wa mabwawa, ningeshauri kwamba serikali kwa kushirikisha pengine wataalamu wa kilimo, wataalamu wa maji na wataalamu wa mifugo wakae kwa pamoja, wawe na design moja, watengeneze design ambayo hii inaweza kuwa shared, ili mtu wa maji anavyotengeneza atumie design hiyo, mtu wa kilimo na mtu wa, ili sio kila mmoja alete design yake. Wakati mwingine tumeona changamoto kubwa kwa hawa wajenzi wa haya mabwawa, hayajengwi kwa viwango, lakini yani imekuwa ni shida, ni malalamiko, badala ya kuwa faida inakuwa ni shida. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kushauri tuendelee nalo, ile zoezi la kuweka heleni kwenye mifugo ni zoezi muhimu sana. Kwanza linaisaidia nchi kujua kwa uhakika wake kwamba tuna mifugo kiasi gani katika nchi. Zoezi lile lilisimamishwa, lakini nimekuja kugundua wakati mwingine ni maslahi yetu sisi wanasiasa. Pengine mimi Kiswaga na ng'ombe 200 sitaki wajulikane, ninaweza kuleta sababu kwamba hizi heleni hazifai. Tuangalie kuna changamoto zipi kwenye, kama ni gharama za hizo heleni tunaweza tukajadili, lakini ili tuweze kufahamu kwamba nchi ina mifugo kiasi gani ni muhimu sana ili zoezi la utambuzi wa heleni likaendelea, na maana tunasema kuna mifugo kule Ngorongoro asilimia karibu 50 sio wa Tanzania, lakini tukiweza kutambua kwa kutumia hizi heleni tutaweza kujua kama nchi Mifugo yetu ni ipi na ni mifugo ya ipi ambayo inaingia huko Misenyi ikitoka nchi ya jirani. Kwa hiyo zoezi ningependa kushauri liendelee ili kusaidia tufahamu kwanza tuna mifugo, lakini ni kudhibiti hii mifugo haramu ambayo pia inatoka katika nchi za jirani. Lakini changamoto nyingine ambayo nimeona ni muhimu pia kuendelea kupanga matumizi bora kwenye upande wa vitalu hivi vya mifugo, na hilo liendane sambamba na kutunza maeneo ambayo yametunzwa, yamehifadhiwa na serikali kwa ajili ya ufugaji. Kwa mfano maeneo yote ya Nalco. Mimi ninasikitika ninavyoona maeneo ya Nalco yanaanza sasa kugawiwa kwa wawekezaji waweke viwanda, waweke pengine kilimo. Kwa sababu ukiangalia wingi wa mifugo tulionayo, nilifikiri kwamba tunaweza tukatoa mifugo huko inakoharibu mashamba ya watu tukayarudisha kwenye hizi Nalco zetu, kwenye hivi viwanja, kama tutaweka mipango mizuri. Kwa mimi ni shauri serikali na wenzangu mlioko kwenye baraza la mawaziri, msijadili kugawa maeneo ya wafugaji kwenda kwa wakulima au kwenda kujenga viwanda, haitusaidii. Tuna mifugo mingi inakwenda huko holela, kwa hiyo tuirudishe huko. Lakini kwenye kilimo, asante sana.
Sekunde 30, malizia, muda wako umekwisha.
Jambo lingine pengine kwenye kilimo imetokea changamoto kidogo kwenye ucheleweshaji wa mbolea. Kwa kuwa tunafahamu mahitaji ya wakulima, mimi ningependa planning, tufanye planning mapema kwamba kwa mfano sasa mbolea ya kukuzia hatuna. Sasa kwa vile tunajua mahitaji, basi tuwe na stock in advance, tuwe na akiba ili muda unavyofika wananchi wasihangaike na mbolea. Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Asante.
Asante sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.